Bana, kumekucha tena kupitia mitandao ya kijamii na imetokea baada ya Zari kumposti mpenzi wake mpya kabisa ambaye kwa namna moja ama nyingine kwa mara ya kwanza kabisa alimtambulisha kwa jina la King Baby, na watu wakawa wanauliza maswali mengi sana, kwa nini pale ambapo alikuwa amemposti hakuonyesha sura yake. Kwa hiyo mwisho wa siku leo bana ameposti lile picha kamili kabisa ambalo likimuonyesha yupo yeye pamoja na yule mpenzi wake ambaye amemtambulisha kwa jina la King Baby, na watu wakazua maswali mengi sana na watu wakapiga kelele nyingi sana kutokana na bana leo tumemwona yule shemeji yetu ambaye tulikuwa tunamsubiria kwa mkubwa kinoma noma, na hii inawezekana ikamuumiza pia mtu mzima Nasib Salum Nyange kwa kile ambacho kimetokea. Maana unajua bwana, kuhusiana na masuala mapenzi, yani leo kamposti mpenzi wake na mshikaji kaona, lakini mwisho wa siku mshikaji yupo kimya tu, unaonekana kabisa anaposti familia yake na anawawishi familia yake sikukuu ya wapendanao, au sio? Yes bana, kama unaitazama kwa mara ya kwanza kabisa ni KIM Media, hakikisha umesubscribe, lakini pia kama chochote kile ambacho kitakuvutia ruksa kabisa kulike na kucomment. Hii ni yako kabisa. Hakikisha pia una share kwa washikaji zako waweze pia kuenjoy kile ambacho unakitazama kupitia KIM Media, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG 2021. Hakikisha una share na washikaji zako kwa sababu hii ni ya kwako kabisa, tumekumilikisha, si ndio? Zile story zote kali tunakusogezea mpaka mezani kwako, mpaka pale ambapo umekaa, alafu inakuwa ni vizuri kinoma noma. Mimi naitwa Otman Rogers, nyuma mic na kusogezea mchongo mzima, au sio? Sawa kabisa. Na asante sana kwa kuichagua, pia asante kwa muda wako. Yes, ni time nyingine nzuri kabisa na poa kabisa matukio, na leo nakusogezea mchongo kuhusiana na Zari. Na Zari bana leo amezua bonge moja la zogo kupitia mitandao ya kijamii baada ya kumposti mpenzi wake ambaye alimtambulisha kwa jina la King Baby. Na nikukumbushe kwamba kuna siku aliposti tu mkono wa mpenzi wake huyu ambaye anajulikana kwa jina la King Baby, na mwisho wa siku zogo likawa jingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Watu wakawa sema kwamba yule mpenzi wake ni mweusi sana, wengine wanasema kwamba mbona haendani sana na Zari, japokuwa kuna maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanazungumzwa na kusema kwamba Zari haendani na Diamond Platnumz, lakini hii ikawapelekea washikaji kusema kwamba Zari ameanguka pale ambapo hakustahili. Na Zari alipokuwa na posti zile posti zake alikuwa anamaanisha kwamba kumuumiza moyo mtu mzima Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku watu wakasema kwamba hawezi akamuumiza moyo kwa staili ile, kwa sababu pale ambapo amechagua sasa hivi yaani hakuna ambacho kinaweza kumtisha mtu mzima Nasibu kutokana na kile ambacho kinatokea. Kwa hiyo maswali yakawa ni mengi kidogo noma, watu wakawa wanamjaji sana yule mpenzi wake mpya, wakawa wanasema bwana, mbona mweusi sana kutokana na rangi yake namna alivyo, anasema mbona kama ni mwanamke fulani hivi ambaye hana hadhi ya kuwa na Zari. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, leo Zari kupitia Instagram page yake amemposti mpenzi wake mpya ambaye amemtambulisha kwa jina la King Bae ama King Baby. Na mwisho wa siku jue hii misha ambavyo inazidi kwenda, walitegemea kumuona Diamond Platnumz labda atamposti mpenzi wake mpya. Lakini pia nikuponyezee na hii kuhusiana na posti ambayo aliposti jana Esma Platnumz, na watu wakahusisha ile posti kutokana na kile ambacho alikizungumza mule ndani kwenye comment. Upande wa comment mashabiki wakauliza wakasema kwamba kuna uwezekano mkubwa sana Esma kile ambacho alikizungumza, maana alisema kwamba anaona kabisa watu wamegoma kuchangia sherehe yake, na yani watu wamegoma kama kuchangia hivi sherehe yake, naye anahitaji ndoa. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wakaona kama kuna kitu ambacho kinakuja kwa Diamond Platnumz, na Diamond mwenyewe inaonekana kabisa hii anaweza kaoa, yani mwaka huu anaelekea katika swala la kuoa, kwa sababu hili jambo la kuoa si mara ya kwanza ambalo amezungumza Esma Platnumz peke yake, bali kuna hata Mama Dangote kuna siku aliwahi kuposti video katika sherehe ya Esma Platnumz na akakumbushia akasema natamani tena hii ijirudie. Kwa hiyo inawezekana kuna uwezekano mkubwa sana mtu mzima Nasibu kuna siku ambazo zinazozidi kwenda hivi basi anaweza akapata jiko jipya kabisa. Tutegemee ndoa ambayo inaweza ikafanyika ya mtu mzima Nasibu kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Familia yake, unajua katika familia ya mtu mzima Diamond Platnumz kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwaga vinaendelea. Yaani ukiona kama familia kama inakuwa inazungumzia kitu fulani hivi, ujue ndio kinachokuja. Kwa hiyo drama basi ambayo inafuata sasa hivi inawezekana basi ikawa ni drama ya ndoa kabisa kabisa kabisa, na mtu mzima Diamond Platnumz inawezekana basi akaoa, ama kama kuto kuoa anaweza akapata kufanya kitu fulani hivi ambacho kitatustajabisha kumtambulisha labda mpenzi wake mpya town. Ukiachana na hii ya Zari, kuonekana kwamba Zari sasa hivi hana mahusiano kabisa na mtu mzima Nasibu kutokana na post yake ambayo amepost, yani kabisa inaonekana kabisa huyu bana sasa hivi hana maelewano mazuri na mzazi mwenzake ambaye ni Nasibu. Kwa hiyo watu wakauliza maswali mengi sana, ni nani ambaye anaweza akatambulishwa mchumba mpya kabisa wa Diamond Platnumz. Watu wakamhusisha Mimi Mars ambaye aliwahi kuwa na uhusiano kwa kipindi takribani kama wiki mbili hivi, na video zikatrend kinoma noma zikimuonyesha Mimi Mars pamoja na Diamond Platnumz, alafu mwisho wa siku kama ile issue ikakata hivi. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana hii issue ikajirudia tena, ama ndo Mimi Mars akawa labda mchumba wake mpya kabisa ambaye labda wanaweza kaelekea katika swala la ndoa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mimi Mars. Kwa hiyo ukiachana na hii sakata ambayo inaendelea sasa hivi, kuna sakata la Harmonize pamoja na Kajala Masanja, lakini pia sakata la Vanny Boy pamoja na Paula Masanja. Watu wamezungumza mengi sana na watu wakazungumza na kusema kwamba design fulani hivi kama Rayvanny Vanny Boy ana date na mtu ambaye hayuko kwenye umri sahihi wa kudate naye. Kwa hiyo mwisho wa siku wakasema kwamba Majani inabidi aangalie namna fulani hivi ya kuhakikisha basi hii kapo isiendelee, kwa sababu ni kapo ambayo watu wengi hawajaikubali kinoma noma. Lakini pia Mange Kimambi pia amezungumza mengi sana na yeye ameonyesha kabisa kuguswa na hili swala kuhusiana na issue ya Vanny Boy pamoja na Paula Masanja. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma ambayo yanaendelea, lakini kubwa kuliko ni hili la Zari komposti mpenzi wake mpya ambaye ni King Baby. Lakini mwisho wa siku kuna hii story ya kusema kwamba za pembeni pembeni ambazo zinapenyezewa kwa familia kwake Diamond Platnumz kuhusiana na ujio wa ndoa ama ujio wa mchumba wake mpya kabisa ambaye inaelekea kutambulishwa kabisa kabisa kabisa. So mchongo umekuwa mzito kinoma noma, na nikwambie kwamba hii ndio sehemu yako pekee kabisa ambayo kila siku nahakikisha kwamba tunakuletea yale matukio yote makali, alafu unakuwa una enjoy vizuri kabisa. Kikubwa ni kwamba hakikisha una subscribe kupitia Kim Media, na kama ukisha subscribe, lakini pia chochote kile ambacho kitakuvutia usisite kulike, lakini pia kucomment kile ambacho utakuwa unakitazama itakuwa ni jambo muhimu kinoma noma, lakini pia utakuwa umetisha mara mbili ya kile ambacho umekifanya. Kwa hiyo hakikisha pia una share, usiwe mchoyo 2021, share na shiji zako pia nao waweze kuenjoy kile ambacho unakitazama. Inakuwa ni good, inakuwa ni nzuri, inakuwa ni tamu, alafu inakuwa ni OG. Mimi nimeambiwa nikwambie kwamba usubscribe. Hakuna gavanga. Till the next time, bye bye.